Naitwa Shelembi Venus Malangwa, ni wakili na ni mwanachama pia wa Tanganyika Law Society. Niko hapa kwa ajili ya kutimiza haki yangu ya msingi ambayo ni voting kwa rais wangu wa TLS pamoja na mwenyekiti wangu wa Association of Young Lawyers. Na mpaka sasa nishatimiza kote, nisha vote kwa ajili ya president, lakini pia nisha vote kwa ajili ya vice president, nisha vote kwa ajili ya mwenyekiti wa mawakili vijana. Kwa actually mchakato umeenda vizuri mpaka sasa, sijaona changamoto yoyote ile, maana people are learned, wako vizuri. Hakuna anayelalamika kwamba kuna vitu havijaenda sawa, wala hakuna anayesema kwamba kuna kitu hakijatimizwa mpaka sasa. Kwa maana ya tarehe ya leo, tarehe 27, ndio tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2022, majira haya ya saa 4, mchakato uko vizuri, watu wapo wengi wamekuja kutimiza haki zao za msingi.
Kwa majina naitwa Wakili Salma Kasim Jafari, natokea Dodoma Chapter Central Zone. Mchakato wa uchaguzi siku ya leo umeenda vyema kabisa. Tuliwahi kufika, tumeona tume na kamati nzima imejiandaa vizuri na uchaguzi, imefanya mchakato vizuri, maandalizi, kila kitu, tumekuta kila kitu kiko sawa.
Mpaka sasa kwa mtizamo wangu na kile nilichokiona, naona uchaguzi umeenda vizuri, watu wamepiga kura vizuri na wamejitokeza kwa kiasi chake. Lakini bado kuna mawakili wengi tu ambao hawajajitokeza kupiga kura. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu chama chetu ndio kinaonyesha picha ya nchi inakwendaje, tunapaswa kuwa mawakili kuwa kipaumbele sana kwenye maamuzi ya namna hii, kwa sababu tunapomchagua rais wa chama cha TLS hawasaidii wananchi, hawasaidii mawakili tu, anasaidia taifa zima kwa ujumla. Kwa hiyo ni muhimu sana mawakili kushiriki kwenye shughuli kama za namna hii.
Kuna wale watu ambao walitoa proxy kwa ajili ya kufanyiwa au uamuzi wao kwa hapa Arusha, na nadhani changamoto kubwa imetokana na namna ambavyo proxy kwanza zinatumika, kwamba mtu yoyote anaweza akatoa proxy au anaweza akaifanyia chochote kwa sababu hamna gharama ya kutoa hizo proxy. Lakini kungekuwa na gharama au tungekuwa tunazisimamia sheria zetu vizuri, kuna changamoto zote hizi zisingetokea. Kwa mfano, kungekuwa na gharama kwamba kila proxy iwe inalipiwa gharama fulani ili iweze kufanya kazi, kidogo ingeweza ikapunguza hizi changamoto.